Katika pita pita zangu nikakutana na hichi clip cha huyu mdada, hebu tumsikilize, tunaweza tukamuelewa.
Nilikuwa na rafiki yangu nilisoma naye kwa kijijini. Sasa katika kupita pita kwenye akaunti yake ya Instagram nikaona anaposti yani vitu vizuri vizuri, anaposti huko kwenye hoteli, anaposti kwenye gari kali. Ikabidi nimtafute. Nikamwambia best yangu uko wapi? Akaniambia niko Oman nafanya kazi. Nikamwambia rafiki yangu,
Kwanza alishawishiwa na peji ya shoga yake wana, kwa kila akiangalia picha ipo kwenye gari, ipo maeneo makali nini, akabidi amtafute, uko wapi? Niko Oman. Ya Arabika huko watu wamemstiri mdada anaonekana, na yeye akabidi amuombe amtafutie kazi. Sio kwa ubaya, kwa uzuri kabisa akamtafuta.
naomba na mimi unitafutie kazi huko Oman, maana na mimi na ndoto hata hiyo ya kwenda nchi za nje. Akaniambia mbona kazi zipo nyingi tu rafiki yangu,
Shoga yake hajamkataa, akamwambia kazi zipo nyingi tu, ni wewe tu una utayari wako, utayari wako eh?
ni wewe tu na utayari wako. Kama uko tayari tafuta passport, tafuta na visa. Sikuchelewa, nikatafuta passport, nikatoa toa hela, nikapata na visa kwa ajili ya safari. Nikasafiri kuelekea
Yani hakutaka unyonge, akatafuta passport, visa, kila kitu kalipia lipia, yani yuko tayari mpaka anaanza safari.
Oman. Kweli kufika airport ya Oman, akanipokea dada wa watu vizuri. Alikuwa na vijana wawili nyuma yake. Kaingia kwenye gari, tukaelekea nyumbani kwake. Ana nyumba nzuri, tuna maisha yake mazuri. Nikawa nimekaa naye katika story kukumbushana shule nini. Imefika muda wa kupumzika, mimi nikapumzika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikamuuliza, rafiki yangu vipi hiyo kazi? Akaniambia kazi ipo, wewe usijali. Nilikuwa napumzika, unakuacha upumzike kwa ajili ya uchovu wa safari ya ndege nini. Kwa hiyo
Yaani baada ya kufika uchovu sijui nini, akamwacha apumzike ili baadaye waje kuongea kuhusu hiyo kazi au ampeleke katika hiyo kazi. Sasa mdada akaona kama anachelewa, maana hizo siku akaziona nyingi, kabidi amuulize vipi kuhusu kazi.
pumzika, mimi nitakushtua kazi ikiwa tayari. Nikamwambia haya. Sasa siku ya tatu nikawa nimelala usiku. Akanifuata akaniamsha, rafiki yangu jiandae twende kazini. Nikamwambia kazi
Usiku mwanangu kajiandaa usiku, sijui saa ngapi, lakini ni usiku, kaja kugongewa, nahisi kama mida saa 1 saa 2, kagongewa ili waende katika kazi, kazi tayari, muda wa kazi huo.
tayari, twende. Na nikajiandaa nikamaliza, nikawa nimevaa gauni langu ambalo nilitoka nalo Tanzania. Akaniambia hapana, kuna nguo nimekuandalia. Akanigaia nguo, kipensi pamoja na kisidiria
Ila wadada bwana, yani umegiwa kisigilia tu fulani, yani kisigilia tu, kwani sigilia kama sigilia nao ukavaa, kwa sababu tumejiandaa kwa sababu ya kazi na kipenzi kona fresh, kwa vile anataka kazi, ngoja niingie kibaruani. Ujiulizi nguo hizo anavaa kina nani huko Sinza wapi? Ujiulizi au hujui?
fulani hivi. Nikawa nimevaa. Ila nilimuuliza hii nguo vipi? Akaniambia huku ni tofauti na ulikotoka. Wewe vaa, kuna tatizo. Nikavaa. Kaingia kwenye gari na wale wapambe wake, tukaondoka. Sasa gari ikatembea kwa muda mrefu sana, tukafika kwenye sehemu kuna kijumba tu fulani cha kawaida. Tukawa tumeingia. Nikamuuliza rafiki yangu vipi, huku ndo kazini? Akawa kama amenibadilikia kwa ukali. Akaniambia tulia, mimi si ndo nakupeleka kazini. Yaani ile ukali ukishajua mtu amekasirika. Nikashtuka, amekuaje?
Katika kijumba fulani hivi afu mtu kakubadilikia, yani sura imebadilika, imekuwa ya mbuzi ya Bwana Lunya.
Ikabidi niwe mpole, si unaelewa, sijui Kiarabu, sijui nini, wanaongea wenyewe, sijui chochote. Nikanyamaza. Ikabidi niingie ndani, kuingia nakuta vyombo vya kushutia, makamera nini. Sasa sikuelewa.
Unajua mnashoot movie.
Nikajua ni labda wanashuti movie zao Waarabu wale, maana Waarabu walikuwa wengi. Akaniambia kaa pale, nikakaa kwa utulivu ndugu yangu
Bwana akakutana na video shooting, wamekaa na vyombo vyao, mixer unaambiwa kaa pale. Bwana, nchi za watu hizo.
shabadilika. Nikaa nimekaa sasa, naangalia wenyewe mambo wanayofanya. Mara kamera inachukuliwa inapelekwa chumbani kule, kuna chumba kilikuwa pembeni, akapelekwa, napelekwa nini, yani huko, yani vifaa vyote ambavyo tunavyovijua vya kurekodi vinapelekwa huko vya kushutia. Ghafla akanifuata akaniambia, sasa best, muda wa kazi umeanza. Unaona kile chumba pale, unaweza kaenda.
Kwa kuna chumba
Yaani muda wa kazi umefika, unapelekwa, yaani wewe mwenyewe unaambiwa uende chumbani, yaani ndio muda wa kazi, mtu anaenda.
kidogo dogo tu pale kiroom. Kabidi niende niwe mpole maana sielewi. Kuingia pale nikakuta mkaka wa Kiarabu amevaa boxer, uume wake umesimama kweli. Sasa afu kuna kitanda, kilichoniogopesha zaidi ni hicho kitanda. Kuna kitanda kiko hapo pembeni. Ni kitu gani kinaendelea?
Kwa kilichomuogopesha kitanda, but mtu kavaa boxer, ume umesimama, hujamuogopesha.
Kwa kuna mtu mwingine amekaa nyuma ya ile kamera. Sikujua zaidi maana mimi nilijua ni mambo tu ya kazi. Nikawa nimekaa kwenye kile kitanda nasubiri rafiki yangu aje.
Yaani kafika kabisa akaamua sehemu salama kwenda kukaa ni kitandani, sio kusimama mlangoni au kusita kutoka. Yaani kaenda kukaa katika kile kitanda ambacho kilichokuwa kinamuogopesha.
Anakuja wapi? Yule kaka ananifuata. Kamera imeshawashwa kwa ajili ya kushuti. Anaanza kunivua nguo taratibu. Yaani nashangaa, ni kitu ambacho sijawahi.
Yaani mtu anavuliwa nguo. Yeye ana yake ameshangaa, aulizi, amsukumi, apigi kelele.
Ukiona katika maisha yangu. Ananishikashika, mara nishike maziwa. Kumbe wenzangu walikuwa na shuti ni movie za X
Kumbe unashuti puno jamani. Sasa kipindi anakushika na kunini, kwa nini hukumsukumiza wala kwa nini? Hebu tuambie tukuelewe Watanzania wenzako, ili wengine wajifunze kupitia wewe.
hizi ambazo tunaona mtandaoni. Wakaanza kunitoa nguo, basi tukaingia katika kufanya mapenzi. Sasa kilicho nishtua zaidi, yule jamaa alikuwa hataki kufanya mapenzi mbele, anaforce tufanye mapenzi
Yaani ikabidi tu, yani inamaanisha alikubali tu kufanya kwa sababu ya kazi au nini. Sasa kitachomuogopesha kwamba sijui kinini, mshikaji anataka nyuma, masuala ya kwa Mpalange huko tena Buza kwa Rulenge sijui wapi.
nyuma. Ikabidi nivumilie,
Akabidi avumilie bwana. Sasa atafanyaje wakati yeye anataka kazi?
maana ni kitu ambacho ni kazi ambayo nimepelekwa na nilitaka mwenyewe.
Kumbe uli kazi ulitaka mwenyewe kumbe. Tuendelee dada, tunakusikiliza.
Nilijua ni nyingine, lakini si mimi nimejipeleka mwenyewe. Ikabidi nivumilie. Nivumilie, akawa anafanya mapenzi na mimi nyuma, maumivu kweli napata. Huku yule mwingine aendelea kufanyaje? Aendelea kushuti. Huyu alivomwaga akaenda akapokea kamera, akaja mwenzake yule ambao alikuwa anashuti na yeye, akaja akavua nguo akaniambia ninyonye. Ikabidi nimechoka, nimechoka kinyama. Ikabidi
Yaani dada kachoka, nikapigika, kachoka, kachoka. Kwa sababu hajawahi. Hajawahi. Kwa hiyo akamchosha, akamchosha kikweli kweli. Alafu akaja mwingine anataka anyonywe sijui nini. Waambie wanapopenda Oman hao wenyewe wanasema naenda kufanya kazi za ndani. Ndio hizo zimetokea pwani.
nimnyonye, nimemnyonya, nimemnyonya, ananishika kichwa ananisukumiza mpaka nataka kutapika. Basi mimi nifanye vile. Tukaingia katika mapenzi na yeye akataka kufanya nyuma. Nimefanya nyuma, maumivu, nimechoka kweli kweli. Ikabidi nivumilie, tukamaliza ile kazi na akamaliza kushuti, nikawa nimelala pale kitandani. Nimechoka, nimejifunika, rafiki yangu ndo anakuja anapiga makofi, ananiambia hongera, umefanya kazi nzuri. Nikamwambia rafiki yangu ndo kazi gani umenileta huko? Akaniambia hata mimi nililetwa vile vile. Nililetwa vile vile, niliambiwa ni kazi za ndani. Nikaja nikafanyiwa haya. Kwa kweli nilimaliza mkataba wangu, mtu akitaka kazi namleta.
Yaani baada ya kumwambia rafiki yake ndo kazi gani umeleta huko, kaya akamwambia na mimi nimeletwa hivyo hivyo, hongera, makofi nini. Bidi avumilie tu, ajikaze kisabuni, wenyewe wanakuambia Waswahili.
Sina tatizo. Ila ukikaa ukimaliza mkataba wako utakuwa umefanyaje? Umezoea. Sasa nikafanyaje sasa? Nikakaa mpaka nikamaliza mkataba wangu, nikarudishiwa passport yangu na visa. Sikuweza kufanya kile kitu tena. Ikabidi nirudi Tanzania, nikarudi kwetu. Sina chochote, sina hela, yani sina kitu chochote zaidi ya kuambulia mateso kwa nilipotoka.
Passport ambayo inaweza ikakuruhusu kutoka na kurudi. Sasa dada passport yake imechukuliwa, kwa hiyo ikabidi afate tu mataka yao. Yaani kipindi chote kapitia, kakubali kuvumilia, hajapata faida yoyote zaidi ya mateso tu. Vipi picha nazo zipiga maeneo makali au umerudi imekuwa blada ya mtumba? Oya madada, ukitaka connections za kwenda Oman zipo kwa dada yenu hapa.
Mtafuteni afu mtapata connection nyingi tu kuhusu nchi aloenda yeye.